Home. Oh, sister.
Wow. My brother. Wow. Wow. Wow, karibu sana.
Asante, asante sana.
Wow, nilikuwa nimekumiss kweli kweli.
I missed you too.
Welcome back home.
Thank you, thank you so much.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Pole kwa safari. Naonekana umechoka kweli.
Asante sana.
Karibu nyumbani.
Naona ulikuwa mpweke, eh? Hmm? Au?
Ah, wapi?
Mm.
Ah.
Nakuaminia dadangu, eh?
Kwa ruhusa ya nani? Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu. Inakaa umechoka.
Hata usiseme.
Mm. Hata hivyo by the way umekuja na ndege, utachokaje? Hakuna milima wala mabonde.
Hebu acha kunichekesha. Kwani kwa hii nyumba mnakaribisha wageni vipi?
Oh, sorry. Nimesahau. Unge prefer nikulete kinywaji gani? Soda, juice ama maji baridi?
Nilivyo na kiu, maji kwanza.
Maji baridi?
Maji baridi.
Eh.
Mm.
Welcome.
Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Eh?
Karibu. Haya, niambie habari za Amerika. Vipi huko?
Kwema. Naona umekuwa mkubwa kweli, eh?
Kweli?
Kabisa.
Miaka 4 si kidogo kakangu. I hope hujasahau kuniletea zawadi zangu.
Nitaanzaje? Ona lile bagi pale?
Ndile kule mwisho.
Everything in there is yours.
Kweli? Kweli kaka?
Hey, no, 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 no. Usifungue hapo. Nenda kafungulia chumbani.
Okay, sawa. Kulingana vile umechoka, ungependa nikuandalie chakula gani cha mchana?
My favorite as usual. I really missed it.
Ah, okay fine, usijali. Acha nikakuandalie chakula kitamu special for my brother.
Haya, Okay, that is my sister. Let me acha nipumzike huko chumbani kwangu.
Eh.
Ah. Kikiiva utaniita bwana.
Ah, okay sawa.
Sonia. Sonia. Sonia.
Ah, Alex. Ah! Kumekumiss.
Ah, missed you too.
Mwah.
Ah, Rasul. Man, I so elevated, man. Come on.
Anyway, how is it?
Got any other plan?
Wow, I can see American boy.
Nigga!
Yes. And you beautiful.
Oh, come on. Anyway, sweetheart.
Yeah.
This is Russell. Russell, this is
Sonia.
know each other?
Yeah, we are friends.
Oh, come on, man. Man, nigga.
Yeah.
See you later.
Okay, man. You take care.
I'm around, nigga.
Take care.
Yeah.
Toka ni mmoja tu dada chenu hiyo. Hebu toka hapo. Tena usiangalie nyuma. Wewe uende bwana. Wewe vipi wewe? Hebu usiangalie nyuma. Hebu usiangalie nyuma.
Zarina, umenipigia simu ukaniambia unakuja, sasa umekuja umekasirika. Shida iko wapi?
I'm just confused.
Confused? Confused about what?
You are my friend, right?
Of course, yes. In fact, your best friend.
Basi niambie ukweli.
Ukweli, ukweli gani sasa? Did I lie to you since we be friend?
Hapana, ile kakangu alipokuwa Amerika alinitumia pesa ili ninunue kiwanja. Na mimi nilikuachia wewe kila kitu sababu ndo rafiki yangu wa karibu. Lakini swali ni je, zile hatimiliki ni za halali?
Nafikiri wewe mwenyewe uliziona nilipokukabidhi.
Basi kakangu juzi alienda kumuonyesha mpenzi wake kile kiwanja. Walipofika kule walifukuzwa.
What?
Na isitoshe, yasemekana kile kiwanja kina mwenyewe na ana hatimiliki halali.
No, Zarina. That cannot be possible.
But kakangu amekasirika sana.
Zarina, do you trust me?
I trusted you in everything.
Sasa usijali, tufanye hivi. Tutaenda kwa Alex. Alafu nitaongea naye mimi. Sawa sawa. Everything will be fine.
But kakangu amekasirika na kila kitu kimeharibika.
No. Usijali. Come on. Usijali, sawa? Kama nilivyowaambia, hapa mtaani mambo kama haya huwatokea sana. Unaweza ukauziwa shamba mkwamba limeuziwa watu watatu. Lakini mimi nilifanya taratibu zote kwamba zilikuwa zinastahili na pia chifu nikamhusisha. Sasa mimi nashangaa.
Kaka, mimi nadhani Raso anaongea ukweli.
Wala sijasema ni uongo. Ila kumbuka kwamba nimetumia pesa nyingi sana kumfurahisha mpenzi wangu.
Babe, just give me pillow.
Yeah. Okay.
I have an idea. Ningependa Alex na Sonia mwandamane hadi kwa chief. Huenda akatusaidia maana yeye aliweka sahihi yake pale.
Hapo umeongea. Wala sina tashwishi na wewe. Ila japo nitagundua kuwa kuna chini chini yoyote, pesa yangu lazima itarudi tu. Don't worry babe. Let me take you home. Kesho tuandamane tuende kwa chief. Sawa?
Nilijua tu mtakuja. Haya, niambieni mwasemaje?
Habari kwanza bwana chief.
Nashukuru Mungu twasukumana na haya maisha.
Bwana Chifu, kumbe ulikuwa wajua tayari kilichotuleta hapa.
Naam, nafahamu kila kitu mama.
Basi tusaidie tuweze kupata haki zetu.
Sasa mtapata vipi haki kiwa huyu sijui ni bwana wako ama bwana kumtarajiwa anajifanya haelewi mambo?
Bwana chief, mbona sikuelewi?
Utaelewa vipi? Wewe utatokaje Marekani uje hapa umemaliza masomo yako kisha ukae wiki mbili bila kuja kuniona mimi?
Oh, kwa hivyo bwana chief, wale vijana ni wewe uliwatuma?
Kisha nikwambie hivi, ile ardhi hutafanya chochote bila kunihusisha mimi.
Kwa hivyo bwana chief, ulikuwa wataka nini?
Umeanza kuongea, lakini mkono mtupu ulilamba wapi hapa jamani?
Sijakupata.
Eh?
Sijakupata.
Weka bahasha mezani. Eh? Weka bahasha mezani usaidike. Kisha wewe kwenda Marekani huku siku mbili tatu kurudi kumekuja za madharau. Sasa ni bahasha mezani ama mshike njia mwende zenu bwana, msinipoteze wakati.
Twende zetu babe.
Ah, no, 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 no. Sit, sit. This is the norm, my dear. Bwana chief, ulikuwa wataka pesa ngapi?
Hii kesi yenu ilivyo ngumu. Kama 10,000 15,000 mambo yenu yatakuwa sawa.
That is bribery.
Bwana chief, hili swala lako nitalishughulikia in 2 day time.
Kisha ufanye haraka.
Sawa bwana chief. Kwa heri.
Saidiki kabisa. Shenzi sana.
What? No, that is not possible.
You have no otherwise, my friend. Kumbuka, yule ni serikali.
Hata kama hii ni serikali. We have to think outside the box. Okay, I have an idea. Let us find a case against him.
What are you thinking, man? Find a case. Lini ulisikia fisi na hakimu, alafu wewe kondoo uende ukamstaki fisi kwamba fisi yule yule amemkula kondoo wako?
Things have changed, man. Let us find a good lawyer. Lakini sasa kwa ushahidi sasa.
Wait a minute. Just a minute. Yeah.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Weka bahasha mezani bwana. Eh? Weka bahasha mezani usaidike. Kisha wewe kwenda Marekani huku siku mbili tatu kurudi kumekuja za madharau. Sasa ni bahasha mezani ama mshike njia mwende zenu. Msinipoteze wakati.
You can't be serious. Sasa unaogopa nini wewe? Na kumbe ushahidi uko hapa. Okay. I've remembered something. Let me call one of my friend. She may help us.
Who is that?
Relax, man. Hello?
Hello, who is this please?
Am I talking to Dory?
Yes, please.
Oh, this is Russell.
Leo umenikumbuka. Haya, shida ni nini?
Alex needs a lawyer.
So, is this authentic?
Yes, ma'am. Nilinasa sauti yake mwenyewe.
Okay, let me try my best. I will help you.
Thanks, Dory.
But you need to be careful, that money is prominent.
It's okay. Thanks for your help. Thanks.
Wakili Lui, unaweza kuanzisha koti.
Asante my lord. My lord, ningeomba kumwita mshtaki wa kwanza ambaye ni Bwana Alex aweze kufika kwenye kizimba. Bwana Alex,
Ndio.
mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2017, unakumbuka ulienda kwa Bwana Chifu?
Ndio nakumbuka.
Je, ulienda kwa lengo gani?
Nilikuwa nimepata scholarship ya kwenda kusoma Amerika. Kwa hivyo nilihitaji kwenda kwa bwana chief ili anipigie muhuri.
Na kuna pesa yote ulibeba?
Ndio alitaka.
Point to note, my lord. Bwana Alex amekuwa na mazoea sana ya kupeana hongo. Huenda hata
Objection, my lord.
Point taken. Proceed.
Mpinzani wangu anatumia kigezo ambacho sicho. Alex alipopata sponsorship yake kama inavyostahili, lazima angefika kwa chief ili apigiwe muhuri. Bwana chief hakutaka wino wake uende bure. Hivyo basi yahitaji kima fulani cha pesa na Alex hakuwa na budi kumpa. Ningependa nimuite Mheshimiwa Chief Kizibani nimuulize maswali mawili matatu.
Umeruhusiwa.
Bwana Chief, ni kweli Alex alikuja kwako akakuomba sahihi?
Naam. Alikuja.
Je, ulimpigia?
Alikuja nikampigia na akaenda.
Naomba jibu moja mheshimiwa, yes au la.
Alikuja.
Katika taratibu za kumpigia mtu sahihi na muhuri, kuna kitu chochote mwananchi anafaa kutoa ndio ampigie?
Sasa kama mimi nalipwa na serikali, naitisha vipi mwananchi pesa tena?
Kwa hiyo au kupokea chochote kutoka kwake?
Kuna kitu alikuja nikampigia sahihi akaenda zake huyo.
Mtukufu hakimu, moja ya mpinzani wangu ya kuwa Alex alimpa Chief ongo inapingana na kauli ya chief mwenyewe. Nadhani umesikia chief kuwa hakuchukua chochote. Hii ina maana kuwa chief hakuchukua ongo ili ampigie mwananchi muhuri na sahihi. Hivyo ni kweli alimtaka Alex kumpa ongo ndipo amsaidie kupata haki yake ya kiwanja alichonunua.
Objection, my lord. Bwana Alex anamtuhumu Bwana Chifu kwa kosa ambalo silo. Bwana Chifu alikataa kumsaidia Bwana Alex kwa sababu title deed ambayo yuko nayo sio halali. Na Bwana Alex, hii ndio title deed unasema uko nayo? Hii ndio title deed unasema uko nayo?
Ndio.
Ningeomba mahakama angeruhusu kama angeleta hard copy tukaweza kuiona.
Sina. Hard copy iko na dadangu lakini hayupo hapa.
My lord, ningeomba mahakama kama ingewezekana ingefutilia mbali kesi hii kwa sababu Bwana Alex hana ushahidi wa kutosha.
Kulingana na sheria na kanuni za mahakama, hatuwezi kuamua bila ya kumpa mshtakiwa nafasi ya kutoa ushahidi wake kamili. Hivyo basi nitampa saa 4 hadi saa 8 ili aweze kuwasilisha stakabadhi zake. Mahakama imefungwa hadi saa 8.
Wapi?
Nilikuwa naye kisha akaenda kujisaidia.
I know where she is.
What? Itasema nini, Alex?
Yeah. Dada yangu ametekwa.
Babe, mbona hatukuelewi?
Dada yangu ametekwa ili kupoteza ushahidi. Ile faili ambalo nilionyeshwa kule kotini, nilionyeshwa na video kama ametekwa.
Seriously?
I have to find her.
Alex, simple. Wachana na hii kesi umpate dadako. Bila sivyo utakufa na pressure.
Alex, Alex, relax.
Utakufa na pressure kijana mdogo. We bado mtoto sana.
Alex, relax. Alex, Alex, can you relax?
I have to find her.
No, but remember we have only some hours. Ukienda alafu
Okay, fanya ni hivi. You just proceed with the case. Alafu mimi nitamtafuta.
You have to be very careful.
It's okay, don't worry. Sawa sawa.
Sir.